Viongozi wangu wa Tanzania, mmekuja na vitisho vingi sana kuhusiana na kampeni ambayo inaendelea mitandaoni. Vitisho vyenu mnavileta kwetu kwa mwamvuli kwamba nyie mnataka kulinda amani, kwa mwamvuli kwamba nyie ni wazalendo, na wengine mmediriki kusema kwamba nyie hamna sehemu pa kwenda, wazazi wenu na watoto wenu wako hapa, hamna pa kukimbilia. Kwa hiyo mnataka kuonyesha kwamba mna uchungu na hii nchi. Kimsingi sisi tunawafahamu vizuri sana raia wenu. Tunafahamu mpaka posho, mishahara, magari mnaotembelea, maslahi ambayo nyie mnayapata ukilinganisha na sisi. Kwa tunakijua fika ambacho nyie mnakipigania, tunakijua. Kwa kusema hivyo, naomba msitutishe. Tuacheni sisi tupiganie tunachoamini, wala tusingiliane. Na nyie piganieni mnachokitaka. Maana nyie si mnapigania maslahi yenu, piganieni, si hatuwaingilii huko. Na sisi tuacheni, msitutishe. Msitutishe. Tuacheni sisi tupiganie tunachokiamini, na nyie piganieni ambacho mnakiamini. Chingine, kampeni ya No Reforms No Election sio ya Chadema kama ambavyo nyie mnaiona. Hii kampeni imeanzia Chadema, lakini kwa sasa inamilikiwa na wananchi wanaotaka mabadiliko ya hii nchi. In fact, kwa mfano mimi hata kadi ya Chadema sina, wala kadi ya CCM sina, lakini naibeba hii No Reforms No Election kwa sababu ya maslahi ya taifa langu. Ipite Chadema, ipite CCM, mimi is not my business. Nachotaka mimi ni uongozi mzuri ambao utaitoa nchi hapa tulipokwama kutupeleka mbele. Huu ndo uzalendo. Huo mnaonyesha nyie ni uzalendo wa wapi? Mnajifanya wazalendo, kumbe lengo lenu nyie ni kulinda matumbo yenu. In fact, tunawajua vizuri, tunajua mpaka watoto wenu wanakosoma, tuna data zenu. Msitutishe, msitutishe. Sisi tuacheni. Kama nyie mmeshindwa kutusemea, tumeamua kuongea sisi wenyewe, basi tuacheni, msitutishe, msitunyamazishe. Msitunyamazishe kabisa. Na kuna watu wanatengeneza content za ajabu ajabu, wanajifanya kwamba wao sijui ukicomment nini na kukamata, sijui utafanya hivi utakamatwa, sijui tunatishana. Msitutishe. Kama kufa wote tutakufa, lakini msitutishe.